Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Tanzania Young Africans, ambapo walikuwa uwanjani katika mchezo wa marejano. Hapa nazungumzia mchezo mkubwa kabisa wakirudi katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi wakitafuta pointi katika mchezo wao wa kwanza kabisa, Young Africans kupoteza michezo mitatu katika historia kwa mara nyingine tena. Nini ambacho Young Africans wamekiamua mara baada ya kupoteza mchezo huo wa kwanza katika ligi ya mabingwa barani Afrika? Utakwenda kukijua hapa muda sio mrefu, ila kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili tuendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako mara tu ambapo unakuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, Young Africans walikuwa wakicheza na mpinzani wake ambaye aliweza kumuondosha katika ligi ya mabingwa barani Afrika, anazungumzia Al Hilal. Mara baada ya miaka miwili kuweza kupita, wanakutana tena katika dimba la Benjamin William Mkapa. Young Africans wakiwa na kocha wao mpya Sead Ramovic wanapoteza mchezo huo, huku ukiweza kushuhudia hilo likiweza kutokea ambapo Young Africans wanapoteza mchezo huo, ikiwa ni mchezo wa tatu mfululizo wanapoteza katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini katika upande wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Maoni ni mengi sana juu ya kile ambacho kinazungumzwa kuhusiana na kocha mpya Sead Ramovic, ambapo kila mmoja anazungumza la kwake, ambapo nyie, mbona hii Yanga ya Mjerumani imezidi kuwa mbovu? Binafsi sijaona chochote kipya kutoka kwa Sead Ramovic, sijaona swaga na mbinu mpya kutoka kwake. Siku zote kocha mpya akiingia, kila mchezaji hujitoa ili kupambania nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza, ila eneo kama wachezaji wa Yanga walimuwaza Gamondi. Yanga leo wamevuna walichopanda, poor performance, ameandika mchambuzi wa soka Hans Rafael akiweza kuzungumzia hilo. Ukijumlisha na zile mechi za TS Galaxy, sasa anafikisha jumla ya mechi 7 bila ushindi kocha mpya wa Young Africans. Kule alikotoka ushindi ulikuwa ni mgumu, na huku mambo yanaendelea kuwa yale yale. Hans Rafael mchambuzi anaongeza kusema kwamba nyie mbona Mjerumani anazidi kuweza kutuonesha madhaifu kutokana na kile ambacho alichokifanya katika ligi ya kule Afrika ya Kusini. Lakini unaambiwa Yanga wamefungwa mechi tatu mfululizo. Hii sio kwa bahati mbaya guys, kuna kitu hakiko sawa. Watu walihisi Gamondi ni tatizo, ila sio kweli, kuna tatizo zaidi ya Gamondi. Binafsi ukiniuliza shida ya Yanga msimu huu, nitakwambia hawakuwa na dirisha bora la usajili. Msimu uliopita Yanga walicheza mechi nyingi, NBC mechi 30, mechi 12, FA na Mapinduzi. Chini ya Gamondi Yanga walicheza heavy mental football, tumia nguvu nyingi kukimbia na kupress bila mpira. Ni wazi wachezaji wengi walichoka. Ukitizama Aziz Ki, Aucho, Pacome na Maxi sio wale wa msimu jana, kuna energy imeshuka baada ya kutumika sana. Ulitarajia Yanga waingie sokoni kusajili wachezaji wanne wa maana ili kuibeba timu. Kwa bahati mbaya Yanga hawakuwa na dirisha zuri. Chama energy yake iko chini kutokana na umri. Dube sijui kakutwa na nini. Azizi Andambwile ni bench player. Abuya anaonekana mara moja kwa mwezi. Boka ni mzuri ila kila siku yuko hospitali. Njia sahihi ya Yanga kuirudisha utawala wake ni kufanya usajili wa maana katika dirisha la Januari. Hapa anazungumzia Katika mchezo huo. Kocha yeye anasema kwamba wachezaji hawana fitness ya kucheza dakika 90. Mbona hili ni jambo jipya tena kwa wanayanga? Yanga hii mpya kabisa, imekuwaje tena ukishindwa kuweza kucheza dakika 90 katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara? Watu wanajiuliza imekuwaje tena Yanga ishindwe kucheza dakika 90 za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Lakini ukipita katika hapa nazungumzia kikosi hapa nazungumzia cha ukipita kwenye ukurasa wa Jemedari Saidi Kazumari, yeye ameandika na kusema kwamba marafiki wa Simba waifunga Yanga nyumbani. Klabu ya Al Hilal Omdurman ya Sudani imeichapa Yanga ya Tanzania mabao mawili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Mabao ya washindi yalifungwa na Kubrali ilipiga tobo, kipa ya Yanga Mozamili ilifunga la pili dakika za la salama. Al Hilal ni marafiki wa siku nyingi wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam pia ambao ni mahasimu wa klabu ya Young Africans. Unaona bana, akiweza kuandika hivyo. Hapa anazungumzia mchambuzi wa soka Jemedari Saidi Kazumali. Lakini ukipitia hapa kwenye ukurasa wa mchambuzi Geoffrey anasema ya kwamba mechi ya kwanza kwa kocha haiwezi kukuonyesha tofauti kubwa sana, hasa pale inapokuwa mechi ngumu dhidi ya mpinzani ambaye hujamzidi sana kiwango. Kocha Sidi Ramovic ameipanga Yanga kwa mfumo wa 4-4-2 ambayo inaweza kubadilika kuwa 4-2-3-1 kwa baadhi ya nyakati, huku timu ikimiliki zaidi mpira na kutengeneza nafasi. Ni baada ya mechi 5 mpaka 7 kati ya 10 ndio utaiona timu inacheza kitu tunachoweza kusema ni mfumo au mtindo wa kocha mpya. Yanga wana nafasi ya kushinda endapo atatumia nafasi, lakini mshambuliaji Prince Dube lazima adopti uchezaji ambao haujauzoea kama kucheza kama typical striker na sio kama forward ambaye anataka ahusike sana na mchezo. Hilo linaweza kuwa suluhisho ukame wa magoli kwa klabu ya soka ya Young Africans, ambapo unaambiwa hali ni tete kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Mashabiki wanajiuliza kuna nini ambacho kimeweza kuwakuta Young Africans katika hapa nazungumzia katika ile inaitwa mwendelezo wa uchezaji mzuri. Unaambiwa mambo yamekuwa tofauti kwa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Wanashindwa wafanye nini? Nani au kuweza kumlaumu, wengine wakienda mbali wakiweza kumtupia lawama. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Engineer Hersi. Lakini hapa nazungumzia mchambuzi George Ambangile anasema kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa maboksi mawili. Unafanya nini kwenye boksi lako kuzuia na unafanya nini boksi lako la mpinzani kufunga. Ndio kitu Al Hilal wamefanya kwa ufanisi zaidi ya Yanga. Muundo wao wa ulinzi bila mpira ulikuwa bora sana kuwafanya Yanga kutengeneza nafasi bora za kufunga. Wanafunga space zile muhimu zote. Ndio maana viungo wawili wa chini wa Yanga, Abuya na Mudasiri, muda mwingi wanakuwa huru. Wanashinda sana mipira ya kuweza kugombania. Nafikiri unaangalia Yanga alafu unajiuliza goli linatokea wapo. Wapo slow sana wakiwa na umiliki wa mpira, hakuna mikimbio ya kutosha, maamuzi ya kiwango cha chini mara nyingi, wakipoteza mpira wachezaji wanaofanya recovering ni wachache sana, ufanisi katika kutengeneza nafasi za kufunga, ukiachana nafasi za Aziz Ki na Musonda, sidhani kama walikuwa wanatengeneza nafasi bora kwa mara zote. Mara chache kuona Baka anafanya makosa ya kiulinzi na leo kapewa adhabu katika wakati mzuri wa Al Hilal kufunga. Dube hebu amalizieni na nyie, unaona bana. Wale vitasa wawili wa Al Hilal, Adolfu na Abaka, wamezuia vizuri sana. Al Hilal wana kikosi mbavu, wako wengi. Yanga waamke haraka sana, na hiyo itatokana na kushinda mechi tu. Yule Kulibali, kasi, nguvu, ufundi na maarifa. Unaona bana, akiweza kumaliza hivyo na kuweza kuzungumzia kile kilichoweza kutokea kwenye kikosi cha.